Sasa tuende tukanunue sokoni. Mwenye hela letu la pesa sasa hivi ni Stanley Ganzel. Tutakwenda kununua na kuuza huko. Stanley Ganzel, karibu sana tu yaseme yale yaliyomo katika kwenye soko.
Nashukuru sana Sero Mafuru. Na kikubwa leo tulichokuwa nacho sokoni ni kwamba waziri wa viwanda na biashara Innocent Bashungwa alikutana na waagizaji wa bidhaa kutoka nje, lakini kawakutanisha na watu wenye viwanda. Lengo ni kwamba wauzaji wale wanaoagiza nje wawaeleze wenye viwanda ili watengeneze bidhaa kama zile wanazoagiza nje na wao waache kuagiza kutoka nje.
Shukrani sana, twende kwenye soko kuna nini? Mwenye hela zake ameshafika Stanley Ganzel.
Waziri wa viwanda na biashara Innocent Bashungwa amewataka waagizaji wa bidhaa za nje na wazalishaji wa viwandani waangalie namna ya kutengeneza bidhaa zenye ubora unaotakiwa sokoni ili kupunguza uagizwaji wa bidhaa kutoka nje. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na wadau hao, Bashungwa amesema waagizaji wana nafasi kubwa ya kubadilisha mwenendo wa viwanda vya ndani kwa kuzalisha bidhaa za kuzisambaza nchi jirani. Kwa upande wao, mzalishaji wa bidhaa za nguo Gulam Dewji na muagizaji wa bidhaa za kutoka nje Richard Ndanshau wamesema maelewano kati ya pande hizo mbili zitawafanya kupunguza uagizaji na kulinda fedha za kigeni.
Na sisi wizara tutakuwa ni wizara unganishi, wizara ambayo inatoa mazingira ya wazalishaji na importers kushirikiana ili kadri inavyowezekana miaka ya mbeleni tuwe tuna kile ambacho tulikuwa tunakitoa China kiwe kinapatikana hapa hapa.
Nini serikali ipige marufuku nini uagizaji wa kitenge? Hapana, lakini ipashwe kulipa kodi ile inapashwa kulipa.
Vitenge vyote unavyoviona pale Kariakoo kimelipiwa kodi kwa 90%. Na sasa kwa kuwa mnafahamu na nyinyi wafanyabiashara, njooni mfanye utafiti, masto yamejaa tele, hamna biashara.
Mkutano huo utakutanisha pande hizo mbili na watajadiliana namna gani wataweza kufanya vizuri katika masuala ya biashara ili bidhaa za ndani ziuzwe nje kwa kupitia wale waagizaji wa kutoka nje.